Matengenezo yake yameshafikia almost robo tatu, na sasa hivi tunaongelea 80%. Kilichobaki ni kuweza kufix tu vitu vidogo vidogo, lakini tumekwenda kubafanya mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo mzima wa umeme. Taa zimebadilishwa zote, sasa hivi zimewekwa taa za kisasa. Hata umeme ukikatika, zile taa hazichukui muda mrefu kabisa kuwaka. Zimeshabadilishwa na ziko tayari. Na nitamwomba meneja kama inawezekana anaweza akawasha mkaziona zile taa. Lakini mkiangalia humu ndani mifumo yote ya TEHAMA, mifumo ya sewage systems, kwenye vyoo, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, kote kumebadilishwa na vimewekwa vifaa vya kisasa kabisa. Leo hii mtapata fursa ya kuweza kutembelea. Tuna eneo la watu mashuhuri VVIP limeshafanyiwa maboresho makubwa, mtapita, mtaenda, mtapaona. Lakini kuna media center, kuna media tribune na maeneo mengine yote ya Benjamin Mkapa yamefanyiwa maboresho. Yamefanyiwa maboresho na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuhakikisha sekta ya michezo inakwenda kisasa kabisa. Vile vile tuna ukarabati mwingine mkubwa unaendelea katika uwanja wetu wa Uhuru. Kwa sasa hivi standards za viwanja vimebadilika. Tunatoka kwenye, kuna standards zinaitwa CAF category 2 3, sasa hivi tunakwenda kwenye 4 na ndio requirement. Na serikali yetu ina dhamira ya kuweza kucomply na hizo standards, na uwanja wa Uhuru na wenyewe unafanyiwa maboresho, utakwenda kuwa na standard ya kisasa kabisa ya CAF category 4. Kwa sasa hivi tutapita pale, mtaona maboresho yanayofanyika. Uwanja utawekwa taa mpya, uwanja utawekwa viti vipya, lile jukwaa kuu litafanyiwa maboresho, litafanyiwa extension kuongeza capacity ya kuweza kukaa viongozi wetu kwa standard inayotakiwa. Vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji vinakwenda kubadilishwa, vinaboreshwa, vitakuwa vya kisasa, lakini na ile jukwaa litakwenda kufanyiwa extension, kuongezwa ukubwa ili kuweza kuaccommodate hizo facilities mpya. Na zote hizi zinafanywa kwa fedha za serikali. Na Mheshimiwa Rais kashatoa fedha, mkandarasi yuko site, anaendelea na kazi, hana mkwamo wowote. Mtapita mtaona. Eneo la kuchezea litakwenda kubadilishwa, lile carpet tayari limeshaondolewa, litawekwa carpet jipya kabisa la kisasa ambalo litakuwa lina meet standards za CAF na FIFA. Kwa hiyo mashindano makubwa yana uwezo wa kuwa organized pale kwenye uwanja wetu wa Uhuru.